Nchi ya Kenya, Mungu ametukumbuka na ujumbe sababu ya vile Mungu ametuona na amefikiria juu yetu. Kuna mambo ambayo haijamfurahisha Mungu na kuna mambo Mungu amefanya na hasira zake. Na sababu ni Mungu mwenye haki, amenipa ujumbe juu ya watu wa Kenya. Na amenipa ujumbe ukiwa ndani ya kitabu cha Ezekieli 22. Hii ujumbe nitausoma, nawe ukisikia utajua ujumbe wako, sababu utajua ni nini unatenda ambaye Mungu amekasirika. Ni mambo gani huwa unafanya. Langu tu ni kusoma hii kitabu, na kwa uwezo wa Mungu nawe pia ujisomee, uelewe zaidi na uelewe ujumbe wa Mungu, ujue anaongea nini. Sababu sisi wote tukisikiza ujumbe wake, tukimrudia, tukibadilika, tukiachana na mambo ambaye yeye mwenyewe amesema na ameona haifai, haimfurahishi ama imetia moyo wake hasira, sisi wote tukimrudia naye Mungu atakuwa pamoja nasi. Na nitaanzia kusoma. Neno la Bwana likanijia tena kusema, na wewe mwanadamu, je, utauhukumu mji huu wa damu? Basi ujulishe machukizo yake yote. Nawe utasema, Bwana Mungu asema hivi, mji umwagao damu ndani yake, ili wakati wake upate kuja. Mji ufanyao vinyago juu ya nafsi yake, ili ujitie unajisi. Umekuwa na hatia katika damu yako uliyomwaga, nawe umekuwa na unajisi kwa vinyago vyako ulivyovifanya, nawe umezileta karibu siku zako, nawe umefika karibu na miaka yako. Basi kwa sababu ya hayo nimekufanya kuwa lawama kwa mataifa na kuwa dhihaka katika nchi zote zilizo karibu na zilizo mbali nawe zitakudhihaki, ewe mchafu uliyejaa fujo. Tazama, wakuu wa Israeli, kila mmoja kwa kadiri ya nguvu zake, wamekuwamo ndani ya Israeli, wamekuwamo ndani yako, ili kumwaga damu ndani yako. Wamedharau baba na mama, kati yako wamewatenda wageni udhalimu, ndani yako wamewaonea yatima na mjane. Umevidharau vitu vyangu vitakatifu, umezitia unajisi sabato zangu. Wasingiziaji wamekuwamo ndani yako ili kumwaga damu, na ndani yako wamekula juu ya milima. Kati yako wamefanya usherati, ndani yako wamefunua uchi wa baba zao. Ndani yako wamefanyia nguvu mwanamke asiye safi wakati wa kutengwa kwake, na mtu mmoja amefanya chukizo pamoja na mke wa jirani yake, na mtu mwingine amemharibu mke wa mwanawe kwa usherati, na mtu mwingine ndani yako amefanyia nguvu dada yake, binti ya babaye. Ndani yako wamepokea rushwa ili kumwaga damu. Umepokea riba na faida, nawe kwa choyo umepata mapato kwa kuwadhulumu jirani zako, nawe umenisahau mimi, asema Bwana Mungu. Basi tazama, nimeipigia kofi hiyo faida uliyopata kwa njia isiyo haki, na hiyo damu yako iliyokuwa kati yako. Je, moyo wako waweza kuvumilia, au mkono wako waweza kuwa hodari katika siku zile nitakapokutenda mambo? Mimi Bwana nimenena neno hili, tena nitalitenda. Nami nitakutawanya kati ya mataifa na kukutapanya kati ya nchi mbalimbali, nami nitauteketeza uchafu wako ili ukutoke, nawe utatiwa unajisi ndani ya nafsi yako mbele ya macho ya mataifa, nawe utajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, nyumba ya Israeli imekuwa taka za fedha kwangu, wote wamekuwa shaba na bati na chuma na risasi katika tanuri, wamekuwa taka za fedha. Basi Bwana Mungu asema hivi, kwa sababu ninyi nyote mmekuwa taka na fedha, tazama nitawakusanya pamoja katikati mwa Yerusalemu, kama vile watu wakusanyavyo fedha na shaba na chuma na risasi na bati katika tanuri, ili kuvifukutia moto na kuviyeyusha. Ndivyo nitakavyo wakusanya ninyi katika hasira yangu na ghadhabu yangu, nami nitawalaza huko na kuwayeyusha. Naam, nitawakusanya na kuwafukutia moto wa ghadhabu yangu, nanyi mtayeyushwa kati yake. Kama fedha iyeyushwavyo katika tanuri, ndivyo mtakavyoyeyushwa katikati mwake. Nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimemwaga ghadhabu yangu juu yenu. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, uiambie nchi, wewe u nchi isiyotakasika, wala kunyeshewa mvua siku ya ghadhabu. Fitina ya manabii wake imo ndani yake, kama simba agurumaye akirarua mawindo. Wamekula roho za watu, hutwaa kwa nguvu hazina na vitu vya thamani. Wameongeza idadi ya wajane wake ndani yake. Makuhani wake wameivunja sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu. Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi. Nao wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu, nami nimetiwa unajisi kati yao. Wakuu wake kati yake wamekuwa kama mbwa mwitu wakirarua mawindo, ili kumwaga damu na kuharibu roho za watu, wapate faida kwa njia isiyo halali. Na manabii wake wamewapakia chokaa isiyokorogwa vema, wakiwa na maono ya udanganyifu na kuwatabiria maneno ya uongo, wakisema, Bwana Mungu asema hivi, iwapo Bwana hakusema neno. Watu wa nchi wametumia udhalimu, wamenyang'anya kwa nguvu, naam, wamewatenda jeuri maskini na wahitaji, nao wamewaonea wageni bila haki. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu. Lakini sikuona mtu. Kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu. Asante. Kila mtu ajiangalie na hilo neno, na ni vizuri kila mtu arudie hiyo neno. Ni Ezekieli 22. Naelewa, mtaelewa hasira za Mungu, mtaelewa mapito zenye mnapitia. Kwa nini Mungu amwage hasira zake kwa nchi ya Kenya? Ni haya mambo mmesikia kwa Ezekieli 22. Hii ni ujumbe, na ni ujumbe ni kumaanisha Mungu anaongea. Neno hili amelipatiana wakati unayefaa na ameongea.
Na amekwambia mambo yenye unafanya ambaye haipelekani na njia za Mungu. Tafadhali kila mtu abadilike. Tukifika mambo ya wanabii wabadilike na waongee ukweli, wajioshe roho zao, waoshe maono yao, waoshe, waacha kuwadanganya watu. Mungu ameongea na amesema kuna manabii wanaongea uongo, kuna manabii wanasema wameongeleshwa na Mungu na Mungu hajaongea kitu. Kama ni wakubwa wa nchi yetu wenye kumwaga damu, wajiangalie. Mungu aongea na asema ati kila mkuu anatumia nguvu zake kumwaga damu. Tafadhali, ukiwa mkubwa kwa nchi ya Kenya, jiangalie, soma hili kita.